Sifu Yesu Kristo, wapendwa wa Mungu. Haleluya, jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawakaribisha katika kipindi hichi maalum kabisa cha mfululizo wa maombi ya kumwondoa roho chafu ya mkuu wa anga na kumsimika Roho Mtakatifu asimame kwenye anga na ardhi yetu, awe mkuu wa anga kwenye maeneo yetu mbalimbali tuliyoko, wana Jerusalem Family. Karibu sana mpendwa wa Mungu. Jina langu naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Naomba tufungue kwa sala. Baba, katika jina lako Mungu wa mbinguni na kushukuru, nasema asante kwa ajili ya Jumapili Bwana ambao unatukutanisha wanao, ikiwa ni siku ya tano ya maombi haya ya kumuondoa mkuu wa anga mchafu na kumsimika Roho Mtakatifu awe mkuu wa anga na ardhi kwenye maeneo yetu. Mungu, tunakuhimidi, tunakutukuza na kukuheshimu, maana yote ni kwa mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu sasa, shuka Roho wa Mungu na uzima tele ndani yetu, ukatuwezeshe kwenda kuomba na kutafakari katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Pendwa mwanafamilia wa Jerusalem, leo ni siku ya tano ya maombi haya, na leo tunahamia kwenye kipengele cha tatu katika vile vitu vitatu tunavyoombea. Tumeshaombea maisha ya kiroho, tumeshaombea maisha ya uchumi na familia. Leo tunaenda kwenye kipengele cha mwisho ambacho kinaitwa maisha ya uchumi. Sababu tumeshaombea maisha ya kiroho, ndoa na familia. Leo tunaenda kwenye kipengele cha tatu ambacho ni uchumi, na ikiwa ni siku ya tano. Tangazo kabla sijaanza, tangazo. Kila Jumatano ya wiki ni siku maalum ya mfungo kwa wana Jerusalem Family wote. Hivyo nakutangazia kila mwana Jerusalem, weka kwenye ratiba yako, weka kwenye ratiba yako kabisa, kwenye kalenda yako zungushia kabisa, kila Jumatano ya wiki, sio ya mwezi, ya wiki. Leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni mfungo kwa wana Jerusalem wote. Hatuli siku hiyo kuanzia saa 6 kamili za usiku mpaka saa 12 kamili za jioni. Hatuli chochote wala hatunywi chochote. Tunakuwa wakavu tukimtafakari Mungu, na nia kuu ya mfungo wetu ni kuimarisha mahusiano yetu na Mungu kwa kuomba aimarishe mahusiano, maisha yetu ya kiroho na kuomba aimarishe maisha yetu ya kimwili. Hivyo mwana Jerusalem yoyote yule, na kuomba uweke kwenye ratiba yako. Hivyo siku tutawafafanulia vizuri maana ya mfungo na faida zake, siku tukipata nafasi kwa ajili ya wale ambao hawafahamu jambo hilo. Hivyo naomba tuendelee na mfungo, tuendelee na maombi. Kumbuka hii siyo semina, ni maombi. Kwa hiyo nafundisha kidogo sana, hadi tunapata muda wa kuomba zaidi. Maisha ya uchumi. Tukianza na kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 27. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 17, sura ya 17 mstari wa 24 mpaka 27. Nitasoma katika uweza wa Roho Mtakatifu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kuta na Ava na Hamath na Sepharvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru akasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanauawa kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema, mpelekeni mmojawapo wa makuhani mliowachukua kutoka huko, aende akae huko, awafundishe kawaida ya Mungu wa nchi. Haleluya, mwana wa Mungu. Hii ni hadithi ndefu sana ambayo mwanzo wake unaanzia sura nzima ya 17. Ukiisoma utaipata hii hadithi kwa kina. Mimi nitakusimulia kidogo tu, alafu tuendelee kuona namna inavyohusiana na somo letu la leo la maisha ya uchumi.
Wana wa Israeli baada ya kumuasi Mungu kwa kuwa wana maisha ya dhambi, Mungu aliamua kuwatoa katika ile nchi kwa kuwaletea mfalme wa Babeli awapeleke utumwani. Kwa mfalme wa Babeli akaja akauhusuru mji, yani akauzunguka. Baadaye akaingia ndani ya mji kabisa. Alafu alivyoingia ndani ya mji kabisa, akawatoa wana wa Israeli wote akawapeleka utumwani kama Biblia inavyotuelekeza. Alafu baada ya hapo kuna mataifa kama manne matano ambayo ni Kuta, Ava, Hamathi na Salvivu, kama manne hivi, akayaweka yaanze kuishi ndani ya taifa la Israeli. Sikiliza vizuri. Haya mataifa yalipoanza kuishi ndani ya taifa la Israeli, kitu pekee kilichokuwa kinawavuta wafalme wengi wa nchi mbalimbali watamani kumiliki miji ya Israeli ni kwa sababu ilikuwa ni miji ambayo ilikuwa imejaliwa baraka kubwa ya kiuchumi. Mungu alikuwa ameibariki kiuchumi katika hali ya juu. Mungu alikuwa ameibariki mataifa ya Israeli katika utajiri wa hali ya juu kuliko mataifa ya aina yoyote ile. Kwa ndio maana kila nchi ilikuwa inavutiwa kwenda kumiliki katika nchi ya Israeli. Kwa haya mataifa yalipoingia ndani ya nchi, Biblia inatuambia Mungu akawaletea simba wakawaangamiza. Au sababu ambayo ilifanya Mungu awaletee simba, Biblia inatueleza ni kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Biblia inatueleza sababu ambayo ilifanya Mungu akaleta simba wakayaangamiza haya mataifa ya kigeni yaliyopewa kumiliki Samaria badala ya wana wa Israeli ni kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Sasa ninachotaka hapa uone ni vitu vikubwa viwili ndani ya hichi kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 katika mstari wa 24 mpaka 27 niliyokusomea. Vitu vikubwa viwili ninachotaka hapa uone ni kwanza, hii pointi inaposema haya mataifa yaliadhibiwa kwa kuletewa simba kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Hiyo pointi ya kwanza nataka uone. Kwenye hii pointi kuna nini ndani yake? Kwamba kumbe kila nchi ina Mungu wake. Daka hiyo kwamba kila nchi ina Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Karabasaka. Kwa haya mataifa maana yake ni nini? Yaliingia kwenye nchi ya Israeli, yakaanza kuishi maisha ya kawaida ya miungu ya nchi zao. Kwa walivyoanza kuishi katika kawaida ya miungu ya nchi zao, huku wako Samaria ambako panamilikiwa na Mungu wa Israeli, inakuwa ni tofauti kabisa. Kwa Mungu wa Israeli hakupendezwa na mfumo wao wa maisha, na ndiyo maana moja kwa moja akaleta simba wakawaangamiza. Na ndio maana Biblia inasema mfalme wa Ashuru akasema, watafutieni makuhani wawafundishe namna ya kuishi kama Mungu wa nchi anavyotaka. Ina maana wafundishwe kuifuata Torati, maana ndivyo Mungu wa Israeli anachotaka, kuishi kama Torati inavyoelekeza. Ndivyo alivyokuwa anawaelekeza kwa namna ile kipindi cha Agano la Kale. Sikiliza vizuri. Pointi ya pili ninayotaka upate hapa nini? Ni haya mataifa yalikuja manne kwenye nchi na mfalme aliyapandikiza, kwa sababu Samaria, ule mji uliokuwa unamilikiwa na Waisraeli, ulikuwa ni mji mkubwa kiuchumi. Kwa walikuja ili watwae vitu vya thamani vilivyoko kwenye ile nchi. Ukitaka uelewe vizuri, urudi huku nyuma kwenye hiki kitabu cha Wafalme, ukutane na habari ya mfalme Ezekieli. Ezekieli alipougua, ambako Isaya ameenda kumwambia uponi, akamlilia sana Mungu, Mungu mpaka akamwongezea miaka 15 ya kuishi. Biblia inatueleza walikuja watu kutoka Babeli kuja kumsalimia. Mfalme wa Ezekieli akawatembeza kwenye mali zote za nchi ya Israeli, akawaonyesha kila kitu cha thamani. Alafu nabii Elisha akamfuata, akaenda kumsemesha, akamwambia kwa nabii Isaya, sorry, sio nabii Elisha, nabii Isaya akamwambia, kwa kuwa wamewaonyesha wa Babeli vitu vyote vya nchi, miaka ijayo watakuja wa Babeli kuvamia mji, watabeba mali zote. Kwa huu wakati ambao sasa haya mataifa manne, Wahivi, Wahamathi, Wasalvivu wamevamia hapa Samaria na wakaletewa simba, na ulikuwa huo unabii unatimia. Wamekuja sasa kuja kuchukua vile vitu vya thamani vya kiuchumi vya taifa la Israeli. Kwa pointi ya pili hiyo umeiona ya kiuchumi, na pointi ya kwanza nimekuambia Kila nchi ina Mungu wake. Haya sasa tuendelee kuichambua Biblia taratibu sana. Naomba uwe na utulivu. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya kukuchambulia Biblia. Sikiliza vizuri, tuendelee kuchambua. Sikiliza. Sasa ukichukua hii pointi ya kwanza ya kila nchi ina Mungu wake, afu chukua na hii pointi ya pili, walikuwa ya mataifa yanakuja Samaria kwa kufata mali zake, afu huyu Mungu wa nchi ya Israeli akayaangamiza haya mataifa yaliyokuja kwa ajili ya kutaka mali zake. Kwa nini aliyaangamiza? Kwa sababu kumbe Mungu wa nchi ana operate, yani anaongoza mpaka mali za nchi. Tarudia ikusaidie kama hujanielewa. Iko hivi, yani Mungu wa nchi anaongoza mpaka mali za hiyo nchi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa nchi ya Israeli aliyapiga hayo mataifa kwa sababu yalitumia mali zake kinyume na kawaida yake. Karabasandarabasaka. Kwa kama kila nchi ina Mungu wake, kwa kumbe huyo Mungu wa kila nchi ndiye anayeongoza mpaka uchumi wa nchi husika. Kwa tunapoongelea kwa habari ya roho chafu ya mkuu wa anga ambayo shetani anaiweka kwenye anga la mali, kumbuka Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, hasa ule mstari wa pili inasema roho ya mfalme wa uwezo wa anga. Kwa huyu mkuu wa anga ni mfalme. Kwa kama ni mfalme, ina maana anakaa kwenye anga, analitawala. Akishalitawala anashika mpaka uchumi wa hilo anga na hiyo ardhi. Kwa watu wanaoishi chini ya anga hiyo, maisha yao yataenda katika ule mfumo ambao huyo mkuu wa anga wa kwenye eneo lao ameutengeneza. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaokaa mtaa mmoja uchumi wao unafanana? Umewahi kujiuliza kitu cha namna hii? Kwa nini watu wengi wanaokaa mtaa mmoja uchumi wao unafanana? Umewahi kujiuliza? Ngoja nikupe mfano kwa jiji la Arusha ambalo mimi nipo, ambako mimi naishi. Ngoja nikupe mfano kwa jiji la Arusha. Arusha kuna mitaa ambayo ni ya kitajiri na kuna mitaa ya watu wa kati na kuna mitaa ya masikini. Unapoongelea Arusha kwa habari ya kwa Mrombo, unapoongelea Arusha kwa habari ya Dampo, Uswahilini, hayo ni maeneo ambayo wanaishi watu wa hali ya chini na inaeleweka hivyo. Unapoongelea Arusha kwa habari ya Njiro, moja kwa moja unajua Njiro ni kwa watu wazito. Na hata ukienda kwenye mitaa ya Njiro kumetulia kwa matajiri. Ukienda kwa Mrombo, cheki uone. Nenda kwa Mrombo uone. Nenda Mbauda uone. Nenda Uswahilini uone. Kumekaa Kiswahili Swahili na wanaishi watu wengi wenye hali ya chini. Umewahi kujiuliza kwa nini iko hivyo? Kwa nini hawa kwa Mrombo wasiende kuishi na Njiro? Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza? Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wa hali ya chini kwa mkoa wa Dar es Salaam wanakimbilia Mbagala, wanakimbilia Gongo la Mboto, wanakimbilia Tandika, wanakimbilia Buza, wengine wanaenda huko mbalimbali kabisa, huko chini kabisa, kuelekea kabisa huko na Kibiti, Chamazi kabisa huko kwa ndani kwenye mabondeni bondeni. Kwa nini mwae kujiuliza? Alafu kwa nini wenye hela wanaenda Masaki, wanaenda Madale, wanaenda Goba, wanaenda Mbezi Beach, wanaenda Sinza? Umewahi kujiuliza kwa nini? Umewahi kujiuliza hicho kitu? Kila mkoa kuna maeneo wanaishi matajiri matajiri na kuna maeneo wanaishi masikini. Kwa nini? Kwa sababu roho inayokuwa inatawala mtaa huo, mfumo wake imeuelekeza eneo hili waishi masikini, eneo hili waishi matajiri. Ndiyo roho iliyotaka iwe namna hiyo. Sasa hii roho ya anga ambayo inaongozwa na Mungu wa nchi husika, ukishakuwa umeokoka inakuwa haina mamlaka na wewe, kwa sababu Mungu wako anakuwa Mungu wa Israeli. Kwa unakuwa hii Mungu wa nchi anakuwa hana mamlaka na wewe. Ila ukiwa bado haujaokoka anakuwa na mamlaka na wewe. Sasa kumbuka, mwanzo tulikuwa tunaiombea hii roho tuiondoe kwenye maeneo yetu, na tuliiombea ile siku ya kwanza tukaiondoa. Kwa tulipoiondoa na mpaka sasa haipo, tukamsimika Roho Mtakatifu siku ya pili. Kwa tunaamini maeneo yetu yana Roho Mtakatifu. Ila kumbuka, huyu Mungu wa nchi ambaye tumeondoa roho zake kwenye maeneo yetu, Kuna mifumo tayari alikuwa ameshatutengenezea ya kiuchumi kwenye maeneo yetu. Kwa tuna kila sababu ya kumwomba Roho Mtakatifu ambaye ameanza kutawala maeneo yetu aingilie kati kwenye hiyo mifumo ambayo ilikuwa imetengenezwa na hii roho chafu mwanzoni kuharibu maisha yetu, haiweke sawa, ili Roho wa Bwana hatusaidie kutengeneza mifumo mipya ambayo ndani yake haitotufanya tuteketee. Kwa nini nakueleza kwa habari ya mifumo? Ujue unaweza ukawa unauza duka mtaa fulani, ukahama mtaa huo, ukahamishia duka lako mtaa mwingine, ukashangaa wateja wamepungua, biashara imekuwa ngumu. Au unaweza ukawa unauza duka mtaa huu, ukahama ukahamia mtaa mwingine, ukashangaa biashara imekuwa nzuri zaidi. Kwa nini? Kama kwenye ardhi unayofanyia biashara yako ilishafungiwa roho ya mauti, huwe na uhakika kila kitu kinachoanzishwa kwenye mtaa huo ni cha kinakufa, kwa sababu hiyo ardhi ina roho ya mauti. Sikiliza vizuri sana unipate. Kwa kazi yako, kwa kweli roho tumeiondoa, lazima tukaondoe na roho ya mauti kwenye hiyo ardhi. Tukaiondoe hiyo mauti iliyobakia, Mungu aiondoe na yenyewe, abadilishe mfumo ili ardhi yako ikabarikiwe. Kama ulikuwa ukifungua biashara inakufa, ikaanze kusimama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kusimama sasa. Hilo ya mkuu wa anga inaingiza mpaka maagent maofisini. Unakuta tu unachukiwa na bosi bila sababu, unabanwa vikao vinavyohusu kupata na malupulupu, unabanwa usiingie. Au wanakuwa tu wanakutumikisha makazi magumu magumu, zile kazi zinazohusu kupata chochote wanaenda wao, au vile vya kutumia manguvu na kuchosha mwili wanakupeleka wewe. Ukiombea leo utaona ghafla mambo yanabadilika. Kila kazi inayohusu malupulupu wanakupeleka, wanakupeleka. Oh, sema amen kwa jina la Yesu. Hii roho ukiona imeingia, kama wewe unaenda unazunguka mjini kutwa nzima, unafanya biashara ya machinga, unafanya biashara za kutembea, unarudi kapa, utaona mambo yanabadilika. Ukitembea unauza tu, na Mungu anakusaidia, unafungua sehemu ya kukaa na unakuwa bosi mahali hapo. Maana sisi tuliookoka Mungu ametuweka kuwa vichwa, watu wa mataifa ni mikia. Kwa lazima tuitwe bosi, lazima tuitwe bosi. Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai. Lazima uitwe bosi kwa jina la Yesu. Utake usitake, lazima uitwe bosi. Ni hali tu umekubali kuwa na Yesu. Kubali kataa, wewe ni bosi. Ni hali tu umekubali kuwa na Yesu, wewe ni bosi, wewe ni bosi. Haijalishi ni bosi eneo gani, lakini wewe ni bosi kwenye eneo lako. Oh, pokea ubosi kwa jina la Yesu. Karabasandarabasaka rikandaraba. Kamata udongo wako, kamata udongo wako, kamata udongo wako, kamata udongo wa eneo lako sasa, ukamate mkononi mwako, na ukikusikia unakupiga piga ganzi usiuachie, ukamate mkononi mwako sasa, ukamate mkononi mwako sasa. Tunaenda kushambulia sasa mbele za Bwana Yesu. Sema, e Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kukubali kutawala kwenye hili eneo langu. Tazama Baba wa majeshi, ninasogea mbele zako Mungu Roho Mtakatifu. Naomba neema ya damu ya Yesu ishuke katikati ya ardhi hii niliyokamata mkononi mwangu, katikati ya anga hili la eneo langu. Naomba damu ya Yesu Kristo ishuke. Naomba damu ya Yesu Kristo ishuke, ikapate kutusamehe dhambi zetu, ikapate kututakasa dhambi zetu, watu wote tunaoishi kwenye hili eneo. Maana iwamkini Bwana, maovu yetu yametufarakanisha na uso wako, maovu yetu yametufarakanisha na mbingu yako. Maana kuna wakati tumekuwa waovu sana, tumekuwa waovu sana, tumetumia mpaka ushirikina kwa ajili ya fedha, tumetumia mpaka hila, husuda, wivu, fitina za sisi kwa sisi kwa ajili tu ya utajiri na mali. Mungu, tumekukosea. Tunaomba rehema mbele ya uso wako. Tunaomba Bwana wa majeshi utusamee. Tunaomba Bwana wa majeshi utusamee. Tunaomba damu ya Yesu Kristo itakase mioyo yetu, itakase watu wote wanaoishi kwenye ardhi, itakase ardhi yote, itakasike kwa damu ya Yesu Kristo, itakasike kwa damu ya Yesu Kristo, itakasike kwa damu ya Yesu Kristo, itakasike kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba damu ya Yesu, sema itakase mpaka anga naloishi. Sema naomba damu ya Yesu Kristo itakase anga la mtaa huu niliopo, Itakase anga la mtaa huu wa Kanani Kisongo niliyopo. Taja jina la mtaa uliopo. Itakase anga la mtaa huu wa Kanani Kisongo niliyopo. Itakase ardhi na anga vya mkoa huu niliopo wa Arusha. Taja mkoa uliopo. Vitakase anga na ardhi vya mkoa huu niliopo wa Arusha. Naomba damu ya Yesu Kristo. Sema, naomba damu ya Yesu Kristo itakase ardhi na anga vya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu, tunaomba ulitakase taifa letu, uwatakase na watu wote waliokubali kuongozwa na Mungu wa nchi, wakakuacha Mungu wa Israeli uliyeumba dunia yote. Bwana wa majeshi, tunaomba Mungu wasamee, tunaomba Mungu wasamee, tunaomba Mungu warehemu, tunaomba Mungu watakase, tunaomba Mungu wasafishe kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasimama Mungu kama makuhani ambao umetuweka kwenye mikoa hii, kwenye mitaa hii na kwenye wilaya hizi, kwenye nyumba hizi, ili tusimame kumwita Yesu Kristo aliye Bwana wa ukombozi, ambaye yeye ni mpatanishi, anapatanisha nafsi zetu na Mungu. Tunaomba siku ya leo Yesu Kristo ashuke katika ardhi hii niliyokamata mkononi mwangu, katika anga la mahali hapa ninapoishi, na ni mahali hapa mkoa huu ninaoishi na nchi hii niliyopo. Naomba moto wa Roho Mtakatifu upite ukaunganishe nafsi zetu na ufalme wa Mungu, ukaunganishe na nafsi zote zinazoishi kwenye udongo huu na mfalme wa Mungu, ukaunganishe nafsi zote zinazoishi kwenye anga hili na ufalme wa Mungu, ikaunganishe ardhi na anga vya mahali hapa na ufalme wa Mungu. Tunaomba Bwana Yesu. Sema tunaomba Bwana Yesu. Ongeza spidi ya kuongea, ongeza spidi ya kuongea. Sema tunaomba Bwana Yesu hutuunganishe na ufalme wa Mungu, hutuunganishe na ufalme wa Mungu, hutuunganishe na ufalme wa Mungu. Tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu uliye mtawala sasa, uliye roho kuu ya uwezo wa anga, unayetawala kwenye anga hili la huu mtaa niliopo, la huu mkoa niliopo, la hii wilaya niliyopo. Naomba Roho Mtakatifu upite. Sema naomba Roho Mtakatifu upite kwenye mifumo ya kiuchumi ya huu mkoa. Naomba upite kwenye mifumo ya kiuchumi wa ili eneo la mtaa niliopo. Pita sasa Bwana Yesu, pita sasa Roho Mtakatifu, pita sasa Roho Mtakatifu, pita sasa Roho Mtakatifu katikati ya hii ardhi, katikati ya anga. Pita Roho Mtakatifu, pita Roho Mtakatifu, bomoa kila mifumo mibovu, bomoa kila mifumo mibovu, bomoa kila mifumo mibovu, bomoa kila mifumo kandamizi, bomoa kila mifumo kandamizi, bomoa kila mifumo ya unyonyaji, bomoa kila mifumo ya unyonyaji. Haya, anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa kila mifumo mibovu ambayo ipo kwenye eneo lako unaloishi, ambayo ipo kwenye eneo lako unaloishi ambalo unaliombea. Bomoa kila mifumo mibovu ya kiuchumi, mifumo inayochosha watu sana na wanapata mishahara kidogo. Kazi unafanya kubwa afu mshahara unalipwa kidogo. Bomoa huo mfumo leo, bomoa huo mfumo leo unaofanya unatumikishwa kazi nyingi kama punda afu unalipwa hela kidogo. Bomoa huo mfumo wa utumwa, bomoa huo mfumo wa utumwa. Unatafuta katika shida kubwa, unazunguka kwenye jua kali afu unaambulia kutoka kapa, unaambulia kutoka bila hata chochote. Bomoa huo mfumo, bomoa huo mfumo mbovu, bomoa huo mfumo mbovu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bomoa huo mfumo mbovu kwenye eneo lako kwa jina la Yesu Kristo. Usikae kimya, endelea kubomoa, endelea kubomoa hiyo mifumo mibovu. Bomoa mfumo ambao unakufanya unatumikishwa kazi nyingi, haulipwi hela kwa wakati, unacheleweshewa mshahara muda wote, unatukanwa na matusi muda wote. Bomoa huo mfumo sasa, bomoa huo mfumo sasa. Oh, usikae kimya, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa kwa jina la Yesu Kristo, endelea kubomoa. Oh, usijione kama hauna imani, imani unayo. Bwana Yesu amekuweka kwenye huo mtaa kwa makusudi kabisa. Anataka usimame kukomboa mtaa wako kwa jina lake. Maana Nabii Ezekieli anauliza, ni nani atasimama atalijenga boma, atajenga mahala pale pabomoka? Mwambie Mungu, mimi nimesimama sasa. Mwambie Mungu, mimi nimesimama sasa. Oh, muonyeshe kusimama kwako kwa kuita jina la Yesu. Liendelee kubomoa, endelea kuita jina la Yesu, endelea kuita jina la Yesu katikati ya udongo ulioshikilia, katikati ya anga ulioshikilia. Ona kama udongo wako unakupa shida, usiuachie. Endelea kushikilia, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu, naomba uendelee kuachilia nguvu ya kuomba hata katikati ya huyo mtu ambaye anasikia ukavu, mpe nguvu ya kuomba sasa, mpe nguvu ya kuomba sasa. Endelea kuomba, endelea kuita jina la Yesu. Karabandarabasaka. Oh, ita jina la Yesu katikati ya mfumo ambao unakufanya muda wote unataka, unashindwa kupata hela ya kulipa kodi ya nyumba, kazi Unafanya sawa, lakini kila ukiwekeza hela haiwekeki. Bomoa huo mfumo leo, bomoa huo mfumo leo. Muda wote umekuwa ni mtu wa kupanga, unashindwa mpaka kulipa kodi, unashindwa mpaka chakula cha siku moja. Bomoa huo mfumo, bomoa huo mfumo. Mwambie Mungu na ubomoa kwa jina la Yesu mfumo wa mateso, mfumo wa mateso ubomoe sasa, ubomoe sasa. Oh, umekuwa ukiwekeza hela muda wote, unataka ununue kiwanja, lakini kila ukitaka kufikia lengo inatokea shida yoyote ile, hiyo hela uliyowekeza unajikuta umetumia. Bomoa huo mfumo sasa, bomoa huo mfumo sasa, ubomoe leo, ubomoe leo, ubomoe mfumo wa ibilisi unaokufanya usisonge mbele, ubomoe huo mfumo ambao Mungu wa nchi muovu amekushikilia nao. Bomoa, bomoa kwa jina la Mungu wa nchi zote ambaye ni Mungu wa Israeli, Jehova wetu Alfa na Omega, yeye ambaye ni moto ulao. Mwite sasa na moto wake, mwite sasa na moto wake, mwambie abomoe huo mfumo mbovu unaokufanya kila unaliwa chima ulete muda wote, unawekeza hela zinaibiwa kichawi, zinaibiwa kipepo. Oh, ita jina la Yesu Kristo sasa, ita jina la Yesu Kristo sasa, libomoe huo mfumo unaoiba hela zako kipepo, unaoiba hela zako kimajini. Bomoa, ita jina la Yesu, bomoa, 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 bomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Endelea kuita, endelea kuita, karabandaraba saka rikandarabaseke, endelea kuita, endelea kuita. Oh, songa mbele, bomoa huo mfumo ambao unakufanya muda wote unakosa ajira. Umesoma lakini vyeti vyako havina kibali, vyeti vyako vimefungwa, vyeti vyako vimefungwa, kila unapotafuta kazi haupati. Bomoa huo mfumo unaokufanya ukose kazi, bomoa huo mfumo unaokufanya ukose kazi, ubomoe, ubomoe leo, ubomoe kwenye eneo lako, ubomoe kwenye maeneo ya ofisi zote ambazo unataka kupeleka CV. Bomoa mifumo yote ya adui iliyokaa kwenye hizo ofisi zinazotaka uombe utoe rushwa ndio upate. Bomoa mfumo wa rushwa, bomoa mfumo wa rushwa. Sio mpango wa Mungu watu watoe rushwa. Bomoa mfumo wa rushwa, bomoa sasa, bomoa sasa. Karabasaka rikarabondomosaka, bomoa karekendikelemokomo, bomoa, bomoa, bomoa katika jina la Yesu Kristo. Bomoa, bomoa katika jina la Yesu Kristo. Bomoa hiyo ngome mpaka ipasuke. Bomoa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bomoa, bomoa, bomoa. Oh, songa mbele. Bomoa huo mfumo ambao unakuzuia kujiajiri. Unapata mawazo ya kuanzisha biashara, unapata mawazo ya kuanzisha ofisi, unapata mawazo ya kuanzisha kitu chochote kile, lakini kila unapotaka kuanza unashindwa. Bomoa huo mfumo wa hofu uliokuingia ndani yako. Hiyo roho ya hofu ni roho ya kipepo, maana Biblia inatuambia hatukupokea roho ya hofu, bali roho ya ujasiri, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba, yani Baba. Ita Baba sasa, ita Baba wa mbinguni sasa, ashuke akusaidie, abomoe hiyo roho ya hofu. Bomoa mfumo wa roho ya hofu katikati ya eneo lako, katikati ya eneo lako, katikati ya nchi yako. Bomoa, bomoa. Vijana wameshikwa na hofu, wanashindwa kujiajiri. Tunabomoa mfumo katikati ya taifa la Tanzania, tunabomoa katikati ya mataifa yote katika jina la Yesu Kristo. Mfumo wa kupenda kuajiriwa na si kujiajiri. Bomoa mfumo wa kutaka kuajiriwa, bomoa mfumo wa kutaka kuajiriwa katikati ya anga la eneo lako, katikati ya anga la nchi yako, katikati ya ardhi ya eneo lako, katikati ya ardhi ya eneo ya mtaa wako na nchi yako, katika jina la Yesu Kristo. Bomoa mfumo wa watu kutaka kuajiriwa. Tunabomoa sasa, tunabomoa sasa, watu wakajiajiri, maana Mungu aliwapa akili na maarifa ili kusudi wawe wabunifu. Oh, bomoa kila mfumo unaopofusha fikra za watu, washindwe kuwa na maono, washindwe kuwa na maono. Bomoa huo mfumo sasa, bomoa huo mfumo sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Songa mbele sasa, songa mbele. Bomoa paka mfumo ambao unafanya kila mtu ukipata mshahara unajikuta unatumia matumizi ambayo ulikuwa hujayapangilia, unatumia kwa anasa, unashtukia mshahara umeisha. Songa mbele leo na Bwana Yesu. Oh, anza kuubomoa huo mfumo unaofanya unatumia mshahara vibaya. Bomoa mfumo wa anasa, bomoa mfumo wa anasa, bomoa mfumo wa anasa uliotengenezwa na adui. Bomoa leo kwa jina la Yesu, bomoa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, ubomoke sasa mfumo wa anasa. Naomba Mungu ubomoe katikati ya kila mtoto wako anayeomba maombi yake katika hii audio. Roho Mtakatifu, naomba ubomoe wa mfumo katikati ya huyo mwanao, bomoa katika ardhi ya udongo wake aliyoshikilia, bomoa katika anga la eneo la mdongo wake aliyoshikilia, katika jina la Yesu. Nchi zote ambazo watoto wako wanaomba, naomba Mungu upite ubomoe mifumo ya kiuchumi ambayo imebana nafasi ya Mungu kuabudiwa, imetoa nafasi ya miungu mingine kutukuzwa. Maana yako mataifa ambayo watu Wasipoenda kwa waganga wafanikiwi kibiashara. Oh Bwana Yesu, tunakataa huo mfumo leo. Simama sasa kiume, simama sasa kiume. Mwite Bwana Yesu wewe unayeomba, mwite Bwana Yesu wewe unayeomba, mwambie abomoe huo mfumo unaokutaka uende kwa waganga ndio ufanikiwe. Anza kuubomoa sasa, usambaratishe, usambaratishe katikati ya anga lako, usambaratishe katikati ya ardhi yako. Hakuna habari ya uganga wala uchawi juu ya Yakobo, juu ya Israeli. Wewe ni Yakobo, wewe ni Yakobo, wewe ni Israeli. Kataa uganga leo, kataa uganga leo, katikati ya nchi uliopo, katikati ya nchi uliopo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bomoa, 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 endelea kubomoa, usiwe mvivu kubomoa, endelea kubomoa, usiwe mvivu, endelea kubomoa, endelea kubomoa huo mfumo mbovu, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, usiache kubomoa, usiache kubomoa, endelea kubomoa kila mifumo ambayo inatoa nafasi ya miungu mingine kuabudiwa. Bomoa leo, bomoa leo, bomoa, bomoa, usiache kubomoa, usiache kubomoa. Endelea kubomoa mifumo mbalimbali ambayo unajua ipo kwenye eneo lako, ipo kwenye nchi yako. Ni mifumo ambayo inawafanya watu wateseke kiuchumi, ni mifumo ambayo inawafanya watu wakose fedha. Ibomoe hiyo mifumo, ibomoe leo. Mifumo ya unyonyaji, mifumo ya unyonyaji, masikini wanakandamizwa. Ubomoe huo mfumo ulio mbovu katikati ya nchi yako, ulio mbovu katikati ya eneo unaloishi, ulio mbovu katikati ya mtaa unaoishi, ambao unafanya masikini wapate shida, ambao unafanya wanyonge waonewe. Ubomoe leo, ubomoe leo, ubomoe leo, bomoa, bomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa. Usiache mwana wa Mungu kubomoa, usiache mwana wa Mungu kubomoa. Oh, Yakobo aling'ang'aniana na malaika akasema sitoki hapa mpaka unibariki. Ng'ang'aniana na Roho Mtakatifu sasa, mwambie hauachi kubomoa mpaka amalize vyote, mpaka amalize vyote. Karabandarabasaka, endelea kubomoa. Na kama ukijikuta unanena kwa lugha, usiache kunena, endelea kunena tu, endelea kunena tu, tembea, bomoa, bomoa. Bomoa, bomoa, bomoa. Roho Mtakatifu, tunasogea mbele zako kwa pamoja, wana Jerusalem. Haya, twende tukabomoe mfumo ambao unawafanya watu wasome wanakosa ada za shule. Watu wanakosa ada za shule, wazazi wanawapeleka watoto shuleni wanashindwa njiani, watoto wanafukuzwa shule, wanafukuzwa masekondari, wanafukuzwa vyuoni, wanafukuzwa level mbalimbali za elimu kwa sababu ya kiuchumi. Twende tusogee sasa, bomoa huo mfumo unaobana elimu, bomoa, bomoa, anza kubomoa sasa, anza kubomoa. Usiseme mimi sina mtoto, bomoa kwa ajili ya wengine. Bomoa, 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 bomoa huo mfumo unaofanya watu wakose ada za masomo. Bomoa huo mfumo. Yamkini ulipompeleka mwanao ulikuwa na hela, lakini ghafla zikakata njiani, ukashindwa kumsomesha. Bomoa hiyo, ni roho ya adui. Mungu huanzi kazi akaishia njiani. Oh, yeye mpaka anakamilishaga. Oh, yeye anakamilisha. Bomoa, ni adui huyo, mbomoe leo. Bomoa huo mfumo wake kwa jina la Yesu Kristo. Ita jina la Yesu, bomoka, bomoka mfumo huo kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka sasa, bomoka sasa, bomoka sasa. Tunataka kujenga boma, tunabomoa kwanza nyumba mbovu, tunabomoa misingi mibovu. Tunataka kujenga boma, tunataka kujenga boma. Tutajengaje juu ya msingi mbovu? Ndio maana tunaita damu ya Yesu Kristo katikati ya misingi mibovu iliyojengwa kwenye ardhi za maeneo tuliyoshikilia mikononi, iliyojengwa kwenye ardhi za nchi na mataifa na mikoa tuliyoshika mikononi, iliyojengwa kwenye anga la maeneo tuliyokaa na maeneo ya nchi zetu na maeneo ya mikoa yetu. Tunaita jina la Yesu, tunaita jina la Yesu, ibomoe hiyo misingi mibovu. Ita, ita jina la Yesu, sema jina la Yesu, shuka ubomoe misingi mibovu. Sema jina la Yesu, shuka bomoa misingi mibovu kwenye eneo langu. Sema jina la Yesu Kristo, shuka, elekeza jina la Yesu Kristo katikati ya misingi mibovu yote iliyoko kwenye eneo lako. Bomoa, bomoa, endelea kuita, endelea kuita. Hata ukisikia audio imekata, usiache, usiache, endelea mpaka pale utaposikia ndani yako Roho Mtakatifu amekutuliza kuomba, ndio uache kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kubomoa misingi yote, endelea kubomoa misingi yote, endelea kubomoa, endelea kubomoa, bomoa mpaka ile misingi ambayo imetengeneza mifumo ya vitu vinapanda bei bila sababu ya msingi, vitu vinapanda bei bila sababu ya msingi. Bomoa huo mfumo ambao unafanya vitu vinapanda bei na kushuka. Bomoa, bomoa huo mfumo unaopandisha uchumi bei. Bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, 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 endelea kubomoa, endelea kubomoa.